Tunataka kuzuia viashiria vyovyote vya uhalifu vilivyoko katika maeneo yale, muwasaidie kuwapa taarifa, na lengo kubwa la wao kuwepo ni kuzuia, ni kuzuia na si kupambana na uhalifu. Ukishapambana na uhalifu huna kitu hapo. Taarifa ndio kitu cha msingi sana. Huku tunaona kuna viashiria fulani fulani, wao wakishajulisha, mtendaji akishajulisha na wote wakishajulisha, taarifa zikafika kwa OCD, atachukua hatua ya haraka sana kuhakikisha kwamba tukio lile halitokei. Askari wa kata yupo, watendaji wapo, na viongozi wa vitongoji wapo. Kuna tatizo pale, taarifa inafika haraka kabla watu hawajafikia kuuana. Wakishauana tu watu kwa mgogoro wa ardhi, nyinyi katika eneo lile mmeshindwa. Sasa tufanye kazi kwa kushirikiana na tusitegeane.
Kae na vijana wale walevi, sio kuwakimbiza na kuwakamata. Hatuna shida ya kukamata wale walevi, wale ni wagonjwa, kwa sisi tunaita wagonjwa, sawa. Wale wavuta bangi kwetu sio wakosefu, wale tunaita ni waathirika, ni wagonjwa. Huyu amekuja kutoa tiba ya kukaa nao, kuwaita, kuwapa ukweli kwamba mnaharibu maisha yenu, fanyeni hivi, akishirikiana na wataalamu wengine walioko kwenye kata na wachungaji na mashehe na madaktari. Wale vijana waliozidiwa na pombe wanapata utaratibu wa tiba, wapunguze pombe, warudi kwenye jamii, bado tunawahitaji. Sasa vijana mkiambiwa na mashehe hamsikii, mkiambiwa na wachungaji hamsikii, serikali ikaambia hamsikii, babako akikwambia acha pombe usikii. Haya, sasa amekuja tuongee na vijana. Tumekuja kwenda kila nyumba kaya, tunataka tujue huyu na wataalamu wengine, tunataka tuone kwa nini huyu mama hana raha, kwa nini nyumba ya kuwa ya migogoro. Kiini, tunatafuta viini. Mwanamume ni mlevi, anashindwa kutunza familia. Mwanamke ni kichomi, hawezi kumruhusu bwana akatulia. Kwa nini watoto hawaendi shule, hawana chakula? Mpaka tupate jibu la pamoja.